Yeah, bana mambo vipi kama mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia right now katika YouTube channel yetu hii ya Kilwa Online TV. Bana, hii ni time ya Bongo Stories na leo nataka nikupe moja kati ya story, lakini pia I hope utajifunza mambo mengi sana kuhusiana na story ya leo, lakini pia I hope utakuwa excited kwa sababu utajifunza mambo mengi kulingana na namna nitakavyokuwa nakupa madini ya leo, si ndio? Yes, so unachotakiwa kukifanya tu make sure umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia make sure umeturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuwa updated pale nitapokuwa nakudondoshea zile story kali, bila kusahau zile interview zako zote kali ambazo nakuwa nazifanya na wasanii maarufu kutoka nchini ya Tanzania, lakini bila kusahau pia watu maarufu ambao I wish unawapenda kila siku kuwasikia. Yeah, by the way, ukiwa unataja watu mashuhuri ambao wanafanya industry ya mziki wa Bongo Flava izidi kuwa kubwa, yani ukiwa unataja list ya watu ambao wanajitahidi ku make sure kwamba mziki wa Bongo Flava unafika katika nyanja tofauti tofauti, utataja wasanii, lakini hapo hapo utataja producers, bila kusahau directors, na mkimaanisha wale music video directors. Yeah, man. Sasa tukija kwenye music video directors kutoka East Africa, by the way, ukiwa unataja list yako tano ya directors bora Africa ambao wanafanya poa sana, basi lazima utamtaja Director Kenny, lakini pia CEO wa DK Limited. Yeah man, bana Director Kenny amekuwa ni moja kati ya director kutoka Tanzania ambaye amefanya revolution ya music videos, lakini pia amekuwa ni director ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana since alivyoanza kufanya kazi zake. Yes, sasa ukiangalia Director Kenny amefanya kazi na makampuni tofauti tofauti toka ilipoanza Zoom Production, then ikaja Zoom Extra and now yupo katika kampuni yake yeye mwenyewe ya DK Limited. Director Kenny amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye of course the only one director from East Africa ambaye amechukua mataji au amechukua tuzo kubwa sana. Tuzo kama Afrima, tuzo kama AEUSA ambazo huwa zinaandaliwa nchini Marekani kwa ajili ya entertainer wa East Africa. Yes, so Director Kenny pia amefanya kazi na wasanii wakubwa sana. Ukiwa unataja list ya wasanii ambao wamefanya nao kazi kutoka East Africa, pia Africa kwa ujumla. Yeah, ukiwa unataja wasanii wakubwa kutoka Africa, msanii kama Burna Boy, msanii kama Wizkid, msanii kama Rema, lakini tukija East Africa hapa msanii kama Diamond Platnumz, Rayvanny, Vanny Boy, wasanii wote kutoka Tanzania mpaka msanii Rayvanny. Yeah, na moja kati ya vitu ambavyo vinampa heshima kubwa sana Director Kenny, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo ukiwa unaangalia link ya madirectors kutoka East Africa unasema kwamba Director Kenny is the number one director from East Africa. Kuna takwimu chache tu ambazo ukizipitia wewe mwenyewe utaprove kwamba Director Kenny ni moja kati ya director ambaye anafanya poa sana. Sasa nataka nikupe takwimu ya moja kati ya nyimbo za wasanii wakubwa kutoka East Africa ambao zimekuwa na mapokezi makubwa sana kwenye mitandao, lakini pia zimekuwa na numbers nyingi sana kule mjini YouTube. Sasa kama tunavyojua bana, Diamond Platnumz ni msanii mkubwa Africa, East Africa na the number one artist from Tanzania. Yimara Diamond, ukiangalia ukiingia katika YouTube channel yake pale, videos ambazo zina numbers kubwa, lakini pia videos ambazo zina videos nyingi sana, zina viewers wengi sana, ni video ambazo ameshoot Director Kenny. Utaungana na mimi kwa sababu gani? Ukiangalia Yope Remix ambayo ilitoka miaka 4 iliyopita akiwa na Innoss'B ina zaidi ya watazamaji milioni 224, na hii ndio video kubwa East Africa yenye watazamaji wengi sana ya msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Lakini pia nyimbo kama ina zaidi ya watazamaji milioni 152, ilitoka miaka 4 iliyopita, ameshoot Director Kenny pia. Lakini pia nyimbo kama Jeje Yeme ambayo ilibasti sana kinoma noma kwenye miaka 3 iliyopita ina zaidi ya watazamaji milioni 93. Hiyo ni amefanya mangoma mengi sana, amefanya machupa mengi sana Director Kenny kwa msanii Diamond Platnumz kipindi bado yupo Zoom Extra. Lakini pia ukiangalia msanii kama Harmonize pia ndo wasanii ambao wamewekwa kwenye A-list ya wasanii ambao wanafanya poa sana kutoka East Africa. Pia kuna ngoma ambazo wamefanya nyingi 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 sana na Director Kenny. Ukiangalia ngoma kama Kwangwaru ina zaidi ya watazamaji milioni 110. Hii imetoka miaka 5 iliyopita. By the way, hii pia ndo moja kati ya ngoma ambayo ina viewers wengi sana kwa msanii Harmonize. Yeme, na hii ndo ngoma namba 2 ya msanii Harmonize. Yani hii ndo ngoma, yani ukiwa unataja list ya wasanii ambao ngoma zao zimepenetrate au zimekuwa na viewers wengi sana katika mtandao wa YouTube, of course kutoka Tanzania utamtaja Diamond Platnumz, lakini pia utamtaja Harmonize. Ngoma yake ya Kwangwaru ina viewers milioni 110, na hii ngoma pia alishoot Director Ken the same. Lakini pia ngoma kama Kainama akiwa Diamond Platnumz humo ndani, Harmonize the same, lakini pia mtu mzima Diamond, mtu mzima Burna Boy, hii ilitoka miaka 4 iliyopita, ina zaidi ya watazamaji pia milioni 30. Yeah, man.
Sasa ngoma zingine nyingi amefanya, ngoma kama Zanzibar, ngoma kama Single Again ambayo ilikuwa ndio nyimbo bora ya mwaka 2023 na ilibahatika kuingia katika vipengele tofauti tofauti za tuzo kubwa Africa. Yeah, lakini pia Single Again ikiwa na miezi 10 tu tayari na zaidi ya watazamaji milioni 24 katika mtandao wa YouTube. The same pia alishoot director Ken. Sasa yani video ni nyingi sana, lakini pia ukiangalia katika hizo video zote ambazo nimekutajia hapo kuna ubunifu mkubwa sana ambao umefanyika sana, lakini pia kuna yani ukiona unatazama video mwenyewe unakuwa una relate na music audio inavyokuwa. Sasa lakini pia msanii mwingine Rayvanny, kama tunavyojua pia Rayvanny ni mmoja kati ya msanii mkubwa sana East Africa pia ambaye ametuwakilisha katika tuzo kubwa, amekuwa recognized katika tuzo za Grammy ambazo ndio tuzo kubwa duniani. Yes, sasa Rayvanny ukiangalia nyimbo zake zenye viewers wengi katika mtandao wa YouTube ndio hizo hizo nyimbo ambazo Kenny amepita humo ndani. Nyimbo kama Number One akiwa na Zuchu iliyotoka miaka 3 iliyopita ina zaidi ya watazamaji milioni 89, lakini pia nyimbo kama Tetema imetoka miaka 5 iliyopita akiwa na Diamond Platnumz, na hii ndio nyimbo ambayo of course imekuwa na remix nyingi sana. Yeah, kama tunavyojua Rayvanny yeye ni mtu wa remix. Yeah, sasa nyimbo ya Tetema yeye ina zaidi ya watazamaji milioni 80 katika mtandao wa YouTube the same. Lakini pia ngoma nyingine ni Mwanza Nyegezi, yeah, man, akiwa na Diamond Platnumz the same, ikiwa na zaidi ya watazamaji milioni 66, ikiwa imetoka miaka 5 iliyopita. Sasa hiyo ni takwimu fupi tu ya kuonesha kwamba Director Kenny is the number one video director in East Africa, na utaungana na mimi kulingana na takwimu hizo fupi nilizokupa. Lakini pia Director Kenny sasa hivi ana kampuni lake linaitwa DK Limited ambalo of course limekuwa ni moja kati ya kampuni ambayo linafanya poa sana, kwa sababu ukiangalia project zilivyoanza kutoka back to back since alipoanzisha hii kampuni yake ya DK Limited zinakuwa zinaenda viral sana. So big shout to Director Kenny bana, na sasa hivi amekuwa official DJ. So kama una michongo yako huko kwenye maklabu, simu ziite tu, anakuja anakinukisha. Yeye ana sheria yake, anasema kwamba anapiga ngoma yani kuanzia ile saa 11 fulani hivi mpaka saa 2. Sasa ikifika huko mida mingine hiyo, kuna ma DJ wengine ambao wataingia hapo bana. Big shout Director Kenny, lakini pia big shout kwa DK Limited, wote mnatisha nao kwa sababu mnaachia machupa makali sana bana. Hii ni Bongo Stories, I go by the name Bounce right here. Make sure una follow katika mkurasa wangu wa Instagram, natumia bounce_tz, utakuwa umetisha kinoma noma. See you next time, bye bye.